Imefika tarehe 1 ya mwezi wa 8 ndio leo. Wengi walikuwa na mashaka ya kwamba tunakwenda kufanya siri, hatutaeleza details za mkataba wetu, lakini kwenye principle za good governance hakuna kitu muhimu kama transparency. Na Simba ni klabu ya watu, Simba ni klabu ya wanachama na mashabiki wenye tabia na huluka tofauti tofauti. Isingewezekana kuingia mkataba wa miaka 5 tena wa main sponsor pasina kuelezea ni kitu gani mmekubaliana na kiasi gani mnaingiza. Na ndio maana kwenye mkutano mkuu wa kila mwaka lazima kuwe na mapato na matumizi. Ni lazima ueleze watu ulichokipata na ulichokitumia. Na Simba kwa kuzingatia na kuheshimu misingi ya utawala bora imetulazimu hii leo kuja hapa Johari Rotana, kuja kueleza Watanzania, kuja kueleza wanasimba, kuja kueleza serikali tumekubaliana kiasi gani, tutapata kiasi gani, na ndio maana tuko hapa hii leo. Mengi yatakuja kuelezwa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kuhusiana na mkataba huu, na vile vile mchanganuo utakuja kutolewa na M-Bet ni kwa kiasi gani Simba inakwenda kunufaika na mkataba huu. Lakini kwa ufupi tu niseme ya kwamba zile zama za kuwa na mikataba ya sare sare maua imeshapita. Hivi sasa kila mmoja anatafuta udhamini ambao unalingana na thamani yake. Zile zama za kuwa na mkataba ama udhamini kwa ajili ya kubalance, nikimwongezea huyu yule atakasirika, zama hizo zimepita. Hivi sasa kila mmoja anakwenda kudhaminiwa kulingana na thamani aliyokuwa nayo. Kwa miaka hivi karibuni Simba tumeinvest vya kutosha kuhakikisha kwamba brandi yetu, thamani yetu inakuwa, na ndio maana inafika wakati tunakuwa na power ya kunegotiate na mdhamini na kumwambia tunahitaji kiasi gani. Haijaja overnight, ni kamchakato ambako tumekawekeza kwa kuwekeza kwenye wachezaji bora, kuwekeza kwenye miundombinu, lakini kama haitoshi kutengeneza management iliyokuwa nzuri, na hatimaye tukafika mahala ya kuona ya kwamba tunahitaji kiasi kadhaa, na anayekuja tunampa masharti ya kwamba tunahitaji 1, 2, 3, na yeye kwa kupima thamani ambayo Simba iko nayo anasema yes, niko tayari kufanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo hii leo tunajivunia kuwa na M-Bet, tunajivunia kumkaribisha kwenye familia yetu, ni kwa sababu amekidhi matakwa, amekidhi masharti, na yeye mwenyewe ameiona thamani ya pesa ambayo atakwenda kuwekeza ndani ya miaka 5, anaamini kabisa atakwenda kunufaika pakubwa. Kwa hiyo ni watoe hofu wana Simba ya kwamba mkataba huu ni mmoja kati ya mikataba minono zaidi Tanzania kwenye ngazi ya klabu kuwahi kufikia, kwenye ngazi ya klabu kuwahi kuwa nao. Lakini hii haijaja bahati mbaya, haijaja kwa upendeleo, imekuja kwa sababu ya mafanikio ambayo kwa miaka hivi karibuni Simba tumekuwa nayo. Kwenye nchi hakuwezi kuwa na watu bora wawili. Kwenye nchi lazima kuwe kuna bora mmoja, na kwa miaka hivi karibuni bora ni Simba Sports Club. Na ukitaka kuthibitisha hilo, nenda katembelee page ya CAF muda huu, tazama picha ya mwisho kupostiwa ni ya nani? Ni ya Shomari Salum Kapombe kutoka Simba. Alafu rudia posti nyingine kama 200 hivi nyuma, utaona klabu gani nyingine imepostiwa kutoka Tanzania. Hautapata kitu, utawakuta Simba wale wale. This is not by chance, ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao, na ndio huo ubora ambao M-Bet umemvutia na kuamua kuwekeza fedha kwa ajili ya kuja kuidhamini Simba Sports Club. Kwa hiyo karibuni sana M-Bet, hapa ndo Simba, jisikieni mko nyumbani, na sisi tunawaahidi ya kwamba mtaenda kufurahia mema ya Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, sasa ulikuwa ni utangulizi tu, nimkaribishe mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bi Barbara Gonzalez, ambaye sasa atakuja kutueleza kinaga ubaga, atakuja kutueleza kindani kabisa maana halisi ya mkataba wa Simba na M-Bet. Lakini kwa nini M-Bet? Wakati mkataba na mdhamini uliopita unakwisha, tulipata bid nyingi, lakini baada ya mchanganuo wa kutosha hatimaye tumeangukia kwa M-Bet. Barbara Gonzalez atakuja kutuambia why M-Bet. Asanteni sana. CEO, karibu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.